Ya, okay. Asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Uko nami mkali wako yule yule Msati aka Mjeda. Baadhi wengi wanapenda kuniita jina la utani Vascati Maida. Kwa hiyo ukiniita hivyo hutakuwa haujakosea. Lakini pia nikukumbushe kama ni mara kwa kwanza kufuatilia maunyama yetu, nikukumbushe kitu tu, usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kila siku. E bwana, leo nimetoka kule kwenye anga zangu nazozielewa na moja kwa moja nimezama kwenye anga za Amazon, mle mle kwenye msitu wangu ambao waga nakutana na wasanii wakubwa wakubwa kabisa. Yaani ukisikia Amazon basi ujue hivyo tuna msanii mkubwa kabisa. Nafikiri kwamba jina lake mimi nalijua na hatimaye kwamba wewe utakuwa ulijui, huenda labda unamuonaga tu lakini jina lake haulijui. Kwa hiyo inabidi tumuulize ili upate kulijua jina lake vizuri. Mambo vipi bro?
Ah, poa.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Unyama.
Unyama ni.
Ah, nakuona siku hizi mwanangu anapendeza.
Ah, tafanyaje basi, ndo maisha ya kampu hiyo.
Au sio?
Ndio.
Shemegi anasemaje?
Hayuko fresh kabisa.
Yuko fresh.
Yuko sawa kabisa.
Ah, okay, kwa hiyo yuko sawa.
Hayuko sawa kabisa.
Ah, vipi kuhusiana na Super Quality Boy?
Super Quality ni bendi ambayo imenisajili.
Ah, okay.
Sasa baada ya hapo management ikawa
Inasuasua.
inasuasua, ndo bado tunasimamisha.
Ah, okay. Ah, unajua kwa jinsi nilivyokuwa naitambua Super Quality Boy Band ni kundi ambayo ilikuja kwa moto sana na ilifanya mambo mengi sana mazuri mazuri. Unaweza kutuambia kwamba inaweza kuwa ilisababishwa na nini mpaka management isuesue?
Kusema kwamba ilisababishwa na nini, mimi hicho kabisa siwezi kujua, sababu CEO wetu ndo anapaswa kujua hilo. Lakini kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba management alikuwa msanii, manager kwanza alikuwa msanii wa Super Quality Boys. Sasa baada ya hapo yeye yuko Marekani, lakini aligeuza jina la bendi. Sasa ule CEO alimkoroga, ndo maana akawa anatupilia mbali na ni bendi yake.
Na kwa nini baadhi ya watu wengi ama manager wengi wanapona kwamba wanasalitiwa na ma CEO moja kwa moja wanakuwa wanabadili akaunti? Hiyo inakuwa inasababishwa na nini?
Ah, mimi siwezi kujua kabisa sababu mimi mgeni kwanza, siwezi Ndio.
Au sio? Au sio babu?
Ndio kabisa.
Ah, unajua mimi nakutambua sana na pia nilikuwa nasikia kazi zako nyingi sana kuanzia huko DRC Congo. Nafikiri kwamba uliendelea kufanya makubwa sana na mpaka umefika hapa moja kwa moja uko umesajiliwa kwa kundi ambayo waliona kwamba ulifanya makuu. Vipi kwenye hiyo Super Quality Boy utaendelea kuwa humo humo au kidogo umeanza kufikiria jinsi gani ya kwenda kufanya kazi zingine sehemu nyingine?
Ah, mi kusema kweli sababu kundi imeshadidimia, mi siwezi kuwa tena humo na nafikiria kutafuta kundi nyingine ili ni tuimbe wote ili wanisajili ili tufanye kazi.
Kufanya kazi.
Maana nikilala hivi na kaakaa bila kazi ndakuwa ni nashuka viwango.
Unakuwa unashuka viwango.
Ndiyo kabisa. Ndo
Yeah, okay.
nategemea kwamba nikipata kundi lolote lile ambalo linahitaji msanii mimi ndakuwepo.
Ah, okay. Kwa hiyo kundi yote ikijitokeza na hatimaye kwamba unaweza kufanya nao kazi na utafanya nao kazi vizuri kabisa, au sio?
Ndiyo, niko tayari kabisa.
Upo tayari kufanya kazi?
Nipo tayari.
Ya, nafikiri kwamba mwaka 2024 ndio huu hapa. Nafikiri kila mmoja ya msanii yupo tayari kabisa na yupo moto moto kwa sababu ya kuandaa vitu kuhusiana na mwaka huu wa mwaka 2024. Na kila msanii tukiangalia wasanii wakubwa, tukimwangalia Folo, tukimwangalia Nyago, tukiangalia wasanii wengi sana wanaongelea kuhusiana na mwaka huu 2024. Unaweza kutuambia nini na wewe pia kuhusiana na mwaka?
Au mwaka kweli lazima tufanye makuu sababu huu mwaka tulioacha hapa ni mwaka ambao ulipita, yani sijui naweza kusema ulikuwa mwaka ambao sisi kwanza ndo tunaingia ingia humu hapa kambini, ulikuwa mwaka mgumu kwetu.
Yeah, good. Ah, okay.
Sasa na hivi tumeshazoea zoea na natumai mwaka 24 tutafanya makubwa na tutajiandaa vizuri endapo tutapata nafasi.
Yeah. Endapo mtapata nafasi.
Ndiyo kabisa.
Kwa mwaka huu 2024 nafikiri kwamba unaweza ukagonga hata nayo pia kwenye mapambano.
Ndiyo naweza.
Au sio?
Kwa nini siweze?
Au sio?
Naweza kabisa.
Ah, vipi hakuna kitu chochote kipi ambacho labda umeshakitoa kwenye uwezo wako mwenyewe binafsi?
Ah, nacho.
Yeah, okay.
Ninacho kabisa. Kuna kitu kipi ambacho nimetoa wakati niliingiaga hapa, nimekitoa kwa uwezo wangu mwenyewe.
Yeah, okay. Na vipi tuzungumzie kuhusiana na jambo fulani ambayo baadhi ya wasanii wengi ambao nimewaona wametoka DRC na wamekuja hapa kwa sababu ya kuja kufanya kazi. Tukiangalia Damu Moja Classic ilisajili wasanii ambao walikuwa ni watatu kama African Boy na wengine ambao walitoka DRC walikuja kufanya kazi hapa. Na wewe kama wewe kuhusiana na kutoka kwako DRC mpaka kuja hapa.
Hapa unawaandalia nini watu ambao walitoka DRC kuja hapa kwetu kempo?
Sa watu ambao walitoka DRC kuja hapa kempo na waandalia mazuri sana, na nategemea tulifanya mazuri Kongo na huku pia tutafanya mazuri, na waliobaki Kongo nao wanatutegemea sisi tuwafanyie mazuri. Hiyo ni lazima tufanye mazuri ili game liendelee.
Na vipi tangu umefika hapa hakuna changamoto zozote? Unaweza kutuambia kwamba ni changamoto zipi ambazo umezikuta hapa wewe kama wewe ambazo zilikuwa na tofauti na huko ambako ulikuwa DRC?
Changamoto ipo ya pesa na management.
Yeah, okay.
Unajua sisi ni watu bwana ambao ni wageni, nishasema hivyo.
Yeah, okay.
Sasa mgeni au ni mbalamwezi siku zote.
Au ni mara mwezi good.
Sasa wenyeji washazoea, ndo wanajua wanaingilia hapa wanatokea hapa.
Wanatokea hapa.
Sasa sisi hatujui tunaingilia wapi na tunatokea wapi, na ndo maana kupata management inakuwa ngumu kwetu.
Good. Inakuwa ni ngumu.
Na ndo changamoto kubwa kupata management na hiyo pesa ya kwenda studio ili ukafanye mambo yako.
Okay. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nyinyi kama nyinyi wasanii ambao mmetoka DRC ndio changamoto baadhi ambazo mnazozipata.
Hizo tu peke yake.
Kwa hiyo mkishindana na hizo mtafanya makubwa.
Tutafanya makubwa mazito.
Okay.
Ndiyo kabisa.
Ya, asante sana ndugu yangu, asante sana na pia nashukuru kutokana na jinsi ulivyoongea, kwa sababu baadhi ya wengi wanalia na wasanii wengi ambao nimewafuata ambao wametoka DRC wanazungumzia tu hizo hizo changamoto ambazo zinawapitia. Wewe kama wewe, je, kukitokea manager yoyote ambayo atapenda kufanya na wewe kazi, je, upo tayari kufanya naye kazi?
Ndiyo, kwa nini sifanye kazi? Nipo tayari.
Au si?
Kazi ndo inaniweka hapa. Yaani nikipata kazi, unajua toka nizaliwe mimi, kipaji cha mziki ndo, yani ndo kipaji changu hasa.
Ya,
Yani kutoka mziki mimi ni boda boda pia.
boda boda
Basi ndo yani ndo vitu viwili ambavyo navyo maisha.
wanajisakata.
Yes. Yani kabisa hapo ndo yes.
Ya, okay. Na vipi ukimpata management ambayo labda anaweza akajitokeza, je, unajua kila msanii ama kila mtu waga na sheria zake kwanza mwenyewe kibinafsi, ana sheria zake ambazo waga anazitungia yeye kama yeye kuhusiana na kazi zake. Vipi kukitokea jambo lolote ama kusajiliwa na kundi yoyote ile, vipi sheria zako ambazo wewe kama wewe waga unazo ni sheria zipi?
Kusema sheria, unayo sheria, unaweza kumtungia mtu sheria. Siwezi kutunga sheria ambazo mimi sijawahi kumuona huyo management anakuja kwangu ili nimtungie sheria.
Ya, okay.
Lakini sheria zipo na sheria zake management zipo.
Ya, okay.
Inabidi kwanza nipate management ndo tuambizane sheria.
Okay. Ni vizuri sana. Na vipi kuhusiana na mziki wa hapa kwetu Kempo kwa sasa hivi unauonaje wewe kama wewe?
Mziki ni mzuri na mziki unaenda kabisa na pia unalipa.
Yeah, okay.
Na upenda sana kabisa.
Na vipi kuhusiana na wanavyozungumza kwamba mziki inatakiwa kuwa na bifu? Je, naona unaelewa hivyo kwamba mziki inatakiwa kuwa na bifu?
Bwana, mziki hautakiwi kuwa na bifu, maana bila muungano, bila kukua pamoja hamwezi kufanya kitu.
Yeah, okay.
Sasa mkiweka bifu, yani bifu haiwezi endeleza mziki siku zote.
Yeah, okay.
Yani
Na kwa sababu watu wanazungumza kwamba bifu nyingi sana zinakuwa zinaletwa na mashabiki ndio wanakuwa wanaleta hizo bifu.
mashabiki ndo wanaletaga bifu siku zote.
Si.
Huku na huku nasikia Cristiano Messi nini nini, lakini utakuta na wale wawili ni marafiki.
Okay.
Follow na Nyago, Follow walisema hapo Follow na Nyago ni yani kuna bifu kubwa, lakini ona wamefanya ngoma pamoja, ile ni sheria kwamba wako pamoja na hawana bifu yoyote.
Yeah. Okay.
Lakini si mashabiki huko mtaani wanaongeongea sana.
Yeah, na unaweza kuambia nini mashabiki wenye hali hizo?
Naweza kuambia kwa waache mziki hauhitaji bifu na tuache maneno tuendeleze mziki.
Asante sana. Bwana, ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ni mkali wako Msati. Hapa nilikuwa na ndugu yangu Chizo. Nafikiri ndio hivyo.
Ndo jina langu Chizo.
Chizo. Bwana, huyu hapa ni msanii ambaye alifanya kazi nyingi huko DRC, sehemu ambako wanaita Baraka kama utakuwa ni na Uvira pia, kwa watu ambao wanajua Uvira na watu ambao wanajua Baraka, nafikiri kwamba jina la Chizo wanalitambua vema kabisa. Uvira ndo nyumbani pale ambapo alikuwa anachili siku zote zina moja kwa moja ametimba Kempo Nyarugusu kwa sababu ya kuja kufanya maunyama. Maunyama yenyewe ni kuimba kabisa. Beza Chizo, vipi tumalizie na neno moja tu kuhusiana na ushauri, wewe kama wewe kushauria wasanii wa hapa kwetu Kempo?
Mimi kwa shauri wasanii hapa Kempo naweza kusema kwamba bwana, mziki siku zote wa bifu hauendeleage.
Hayo ni kweli.
Hauendeleage saa. Kwa hiyo tuacheni bifu tu, Tufanye mziki na tushikamane ili tufanye kitu kizuri.
Hiyo ni kweli.
Natamani siku moja wasanii wote wa kempu waimbe nyimbo hii All Stars, nyimbo hii moja, kila mtu kipande kipande, ile ilete muungano.
All Stars. Ilete muungano. Yaani kama gisi Baraka ilimba Baraka ndo nyumbani, Uvira kaimba Ah, okay.
Kigoma All Stars ilifanya vizuri sana. Natamani hiyo siku ifikie.
Kwa hiyo unawaambia nini?
Nawaambia tu tuache maneno tufanye mziki basi.
Tuache maneno tufanye mziki.
Ndio.
Nafikiri kwamba mimi nakutambua sana, afu nakujua unaoga unatoa kapela nzuri. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza kupenda kidogo nitole angalau kidogo tu nikasikie.
Okay. Sina roranda, sina takiwanja, ni maisha kupanga. Ndo kwanza najichanga, nitafute kibanda, ninunue kiwanja. Maisha ni sukus. Sorry, sorry.
Au sio? Ya, nafikiri kwamba hiyo imeenda na nafikiri kwamba amekuja ameona na nafikiri kwamba alisikia sauti ilivyo, maana kidogo sauti nimeipenda, yani nimeidaka sana na pia nimeshukuru. Ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ulikuwa nami mkali wako Msati aka Mjeda. Nilikuwa hapa na mwanangu kwenye ule msitu ambao unauelewa kuwaga anatoa ile minyama mikubwa mikubwa kama matembo, simba, twiga na watu wengine, na moja kwa moja nilikutana na mnyama huyo hapa Chizo ambaye nafikiri kwamba amekuja kufanya kazi hapa kwetu kempu, na wewe kama management ambao hupo kwa sababu ya kusapoti mziki hapa kwetu kempu, msanii ndio huyu hapa Chizo, anahitaji kwamba apate sapoti zenu ili aendelee kufanya makubwa yake. Ila tu nikukumbushe kauli mbiu yangu ambayo kila mara huwaga naizungumza, ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili usikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata monyama yetu kibao. Tupo chini ya udhamini ya Black Mamba wakishirikiana na Bahati kulisukuma ile gurudumu la B Mamba TV. Sina mengi, wacha nikuambie tu chao.